Kwa majina naitwa Dr. Mary Nzota, ni daktari bingwa mbobezi wa mfumo wa chakula na ini katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Homa ya ini ni virusi ambavyo vinashambulia ini. Kuna virusi tofauti tofauti, kuna virusi ambavyo vya HIV na kuna virusi vya mafua. Sasa hivi ni virusi ambavyo kwa kawaida vinashambulia ini. Na kuna aina tano au kuna makundi matano ya homa ya ini. Tuna kundi A, tuna kundi B, tuna kundi C, tuna kundi D pamoja na kundi E. Kwa hiyo katika haya makundi matano njia za uambukizwaji zinatofautiana. Tuna aina A na aina E. Haya mara nyingi ni magonjwa ambayo yanapatikana kwa njia ya mfumo wa chakula, kula au kutumia vyakula ambavyo havijatengenezwa katika mfumo wa usafi, kunywa maji labda ambayo hayajachemshwa vizuri, kutokunawa mikono baada ya kutoka chooni au maliwatoni. Na aina B na C ambazo zinaongelewa sana kwa sasa hivi, hizi ni aina ambazo zinapatikana kwa kushare vitu vyenye ncha kali, kufanya mapenzi au kufanya ngono ambayo sio salama, au wanaita ngono nzembe. Lakini pia inaweza ikaambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, aidha wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua. Kwa hiyo tunaongelea sana aina C na B kwa sababu madhara yake huwa ni makubwa. Aina A na B, aina A na E mara nyingi huwa inaweza ikapona yenyewe, lakini aina B na C huwa ina madhara hapo mbele. Kwa sasa hivi kwa takwimu za kidunia inaonyesha karibu watu 296 wana maambukizi ya homa ya ini. Na katika hao 296 milioni, asilimia 66 inatokea katika bara la Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani ambapo maambukizi hapo ni kwa kiasi kikubwa. Na kwa nchi yetu Tanzania, kulingana na takwimu ambazo zimetolewa na shirika la takwimu kwetu Tanzania, zinaonyesha asilimia 4.6 ya Watanzania wana maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani hii homa ya ini iko kwa kiasi cha juu. Homa ya ini kama nilivyosema kwamba hapo awali maambukizi yake especially B na C nitaiongelea sana kwa sababu maambukizi yake yanasababishwa na maisha tunayoishi ya kawaida. Tunafanya ngono ambazo haziko salama na watu ambao tayari wana maambukizi. Mama akiwa tayari ana maambukizi ya homa ya ini hawezi kupatiwa labda kinga kwa ajili ya kuweza kumkinga yule mtoto. Kwa hiyo matokeo yake mtoto anaweza akazaliwa akiwa na maambukizi ya homa ya ini. Kushare vitu vyenye ncha kali, lakini pia majimaji ya mgonjwa ambaye tayari ana homa ya ini. Endapo mgonjwa ana homa ya ini, yale majimaji yako yakagusana na ngozi yako ambayo tayari ina michubuko, ni rahisi wewe kupata homa ya ini. Na ni kwa nini tunaongelea homa ya ini? Kwamba pamoja na kwamba tunasema inapatikana kwa kufanya ngono nzembe, ukiangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi ya mgonjwa anaweza isiwe rahisi sana kupata kama homa ya ini. Homa ya ini ni kwamba mtu mwenye homa ya ini anaweza akafanya ngono nzembe na watu 10 na watu wote 10 wakapata maambukizi ya homa ya ini. Lakini kwa HIV mtu mwenye maambukizi ya VVU anaweza akatembea na watu 10 na mmoja wapo kati yao akapata maambukizi ya VVU. Kwa hiyo unaona kwamba yani tunaita hii nini, homa ya ini ni contagious, yani ni rahisi zaidi kupatikana kuliko maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa nini dalili zake? Maambukizi ya homa ya ini dalili zake zinakuwa wanasema ni non specific, haziko maalum, yani haziko maalum kwa sababu dalili zake zinafanana na dalili nyingine ambazo mgonjwa anaweza akawa anaumwa malaria, anaweza akawa anapata UTI, akawa na hizo dalili. Unaweza kukuta awali mgonjwa anaweza akawa anajisikia anachoka, anaweza akawa anasikia kichwa kinauma, anaweza akawa anasikia viungo vinauma. Kwa hiyo hizi dalili unaona ni dalili za kawaida ambazo huwa tunapata kwenye magonjwa mengine ambayo yapo, ndio maana tunasema ni non specific. Lakini kuna wakati mwingine mgonjwa anaweza akawa anapata manjano, umeona. Lakini hali ikiwa ni mbaya zaidi, mgonjwa anaweza akaenda akatapika damu kama kuna complications za hiyo homa ya ini, mgonjwa anaweza akaenda hadi akaenda kutapika damu, akajaa tumbo, akapata maji tumboni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapoanza kupata hizo dalili, najisikia kuchoka, najisikia sijielewi, wahi hospitali uende ukapime ili uweze kujua kama una hayo maambukizi au hauna, na hata kama hauna ni vizuri ukawahi ili uweze kupatiwa chanjo.
Kwa sababu wao wadudu huwa wana tabia ya kushambulia ini na madhara yake ini huwa linaenda linasinyaa. Yaani ini linakuwa linasinyaa. Sasa na tunajua ini lina kazi kubwa mwilini. Cha kwanza linasaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini inasaidia kuchuja sumu mwilini. Kwa hiyo kama ini lako limesinyaa, ina maana halitaweza kufanya hizo kazi za kuchuja sumu mwilini na halitaweza kusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo madhara yake yanakuwa ni makubwa. Unaweza ukajikuta baada ya muda umepata saratani ya ini. Kwa hiyo kusinyaa kwa ini kunaweza kukapelekea saratani ya ini. Na matibabu ya saratani ya ini huwa ni ya gharama zaidi, na mara nyingi kugundulika inakuwa ni ngumu sana, na katika nchi zetu, kwa sababu unakuta saa zingine hatuna vifaa, hatuna ujuzi, unakuta wagonjwa wengi tunawagundua wenye saratani ya ini wanakuwa tayari wamefikia stage ya mwisho ambayo matibabu yake ni ya kumsaidia tu mgonjwa kukaa vizuri, lakini unajua mwisho wa siku huyu mgonjwa anaenda anafariki. Kwa nini tufikie huko kwenye mgonjwa mpaka afike afariki wakati tunaweza tukazuia mapema? Kwa hiyo cha kwanza kama nilivyosema hapo awali, kwa mfano homa ya ini aina B inaongelewa sana kwa sababu yenyewe ni ina kutibika, yani kutibika kwa homa ya ini ni ngumu, ya aina B ni ngumu, lakini inaweza ikazuilika. Kuna chanjo za homa ya ini aina B ambazo zipo na zinapatikana. Kwa hiyo watoto wanapewa chanjo ya homa ya ini, lakini pia hata watu wazima ambao hawana maambukizi huwa wanapewa chanjo ya homa ya ini aina B. Aina C pia inaongelewa, lakini inaongelewa sana, lakini uzuri wa homa ya ini aina C yenyewe inatibika. Kwa ukiwahi mapema na ukagundulika una homa ya ini aina C, kuna dawa ambazo unaweza ukapatiwa na ukapona. Lakini kwa aina B tuna dawa ambazo huwa zinafubaza tu, haziponeshi homa ya ini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo tunatoa msisitizo kwa hizi aina mbili za homa ya ini, watu waweze kuzielewa vizuri na kuelewa jinsi gani wanaweza wakafanya ili kuweza kuzuia madhara ambayo wanaweza wakayapata. Kwa wale wanaogundulika kwamba tayari wana maambukizi ya homa ya ini, wanatakiwa cha kwanza waweze kufuatiliwa, wote watatakiwa waanzishiwe dawa. Kuna vigezo ambavyo huwa vinatumika kwa ajili ya kuanzishia dawa, na kwa sasa hivi Shirika la Afya Duniani limetoa vigezo vya watu kuanzishiwa dawa ambao tayari wana maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipimo ambavyo utatakiwa kuvifanya. Cha kwanza ni kuangalia wingi wa virusi vya homa ya ini ambao tunaita na hepatitis B viral DNA. Utaangalia kwamba viko kiasi gani kwenye damu, lakini pia tutaangalia kuna vitu vinaitwa enzymes kwenye ini, tutaangalia zimepanda kwa kiasi gani. Na hivyo ni baadhi ya vigezo ambavyo vinatumika kuangalia kama unaweza ukaanzishiwa dawa. Lakini kwa wale wagonjwa ambao tayari ini linakuwa limeshasinyaa, wao wana kigezo moja kwa moja cha kuanzishiwa dawa. Kwa hiyo wale watahitaji kuanzishiwa dawa. Na kwa mama ambaye tayari ni mjamzito, tunaangalia mama yule mjamzito, je, ana virusi kiasi gani kwenye damu. Kwa hiyo akiwa na virusi zaidi ya 200,000 anatakiwa aanzishiwe dawa, na mpaka pale atakapokuwa amejifungua mtoto katika trimester ya pili au trimester ya tatu, mpaka pale atakapokuwa amejifungua mtoto. Lakini pia baada ya kujifungua tunaangalia mama, je, anakizi vigezo vya kuendelea kutumia hizi dawa za homa ya ini. Kwa hiyo kuna hivyo vigezo, lakini kuna pia vigezo vingine kama wagonjwa ambao tayari wana hizi wako kwenye matibabu labda ya saratani na umegundulika kwamba ana homa ya ini na anatarajiwa kuanzishiwa dawa ambazo zinatumika kwenye saratani, huyu mgonjwa hivi anatakiwa aendelee kutumia dawa ya homa ya ini. Kwa hiyo especially homa ya ini aina B. Aina C yenyewe utapewa dawa ndani ya miezi mitatu, alafu tunajua kabisa ndani ya miezi mitatu tunakuja kupima tena kuangalia kama hao wadudu wameisha au wadudu hawajaisha. Kwa upande wa wale ambao amepima na akagundulika kwamba hana maambukizi ya homa ya ini, yeye huyu anatakiwa apangiwe chanjo za homa ya ini. Na chanjo za homa ya ini zinatolewa mara tatu. Inatolewa mara ya kwanza unapomuona mgonjwa, lakini baada ya mwezi mmoja then atapewa tena chanjo nyingine baada ya miezi 6. Kwa hiyo kwa kufuata maelekezo haya ni ngumu sana kwa wagonjwa wengi kwenda kupata, watakuja kuwa wameenda kupata nini, saratani ya ini. Kwa hiyo mimi kwa rai yangu ninashauri watu wote bila kuangalia kwamba Una dalili au hauna dalili, sogea karibu na kituo chochote cha afya kilicho karibu nawe ili uweze kupima na kugundulika kama una maambukizi ya homa ya ini au hauna, kwa sababu Wizara ya Afya mkakati wake unasema ndani ya kufikia mwaka 2030 inataka ikomeshe ya ipunguze maambukizi haya ya homa ya ini. Sasa itapunguza vipi kama sisi hatujitokezi kwenda kupima? Na hii ni kwa faida yetu wenyewe, kwa sababu utakapokuwa na saratani, utakapokuwa na dalili za homa ya ini ambayo iko vibaya zaidi, ni kwamba utashindwa kufanya uzalishaji. Kwa hiyo nawaomba au natoa rai kwa wananchi wote waweze kwenda kwenye vituo vya afya vilivyopo. Uzuri ni kwamba vituo vingi vya afya sasa hivi vimewezeshwa na serikali yetu ya awamu ya sita, imewezesha vituo vingi vya afya vinaweza vikafanya upimaji wa hizi magonjwa ya hepatitis au homa ya ini. Kwa sisi katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Mbeya, vipimo hivi vinapatikana na viko muda wote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakuja katika hospitali yetu kwa ajili ya kufanya hivi vipimo atafika mapokezi, atawaambia naomba niende kliniki ya magonjwa ya ndani. Akifika kwenye kliniki ya magonjwa ya ndani atamuona daktari, daktari atamwandikia hivi vipimo, ataenda maabara, atapima, atarudi kwa daktari, daktari atasoma majibu yake, na baada ya kuona kama ana maambukizi basi tutaanza kuangalia kama anakidhi vigezo. Kuna baadhi ya vipimo ambavyo atatakiwa kuvifanya kuona kama anakidhi vigezo, lakini kama akikutwa hana maambukizi kabisa ataunganishwa na mtu ambaye anatoa chanjo. Kwa hiyo atapelekwa kwa ajili ya utoaji wa chanjo na atafuatiliwa mpaka pale atakapomaliza chanjo zake zote.